Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, msikilizaji, ni wasaa mwingine tena tunakutana kwenye simulizi yako pendwa kabisa ya Huba la Jini, na leo iko ni mwendelezo wa sehemu ya sita. Sehemu ya sita tulishia pale ambapo Yusuf Shaha alikuwa anatoka mpirani na mkewe Binahir. Wakati wapo angani, ghafla ulikuja upepo mkali sana. Upepo ule ilipelekea watu wote kudondoka sehemu yao, kwa maana Yusuf alidondoka sehemu yake, lakini pia Binahir alidondokea sehemu yake. Kipi ambacho kilitokea? Hayo na mengine mengi utayajua katika sehemu yetu ya saba leo hii, kipi ambacho kilikuja kutokea. Lakini nikusisitize tu kwamba hiki ni kisa cha kweli ambacho kilitokea hapa nchini kwetu Tanzania, na mmoja ya waliopata mikasa hiyo ni Mtanzania mwenzetu huyu aliyejulikana kwa jina la Yusufu Ibn Shaha. Mwandishi wa simulizi hii ni Sheikh Ali Ibn Qasim, bila kusahau msimulizi ni mimi Raheem Daru. Facebook @RaheemDaru, Instagram @raheemdaru_, YouTube Raheem Daru. Subscribe uweze kupata update zote ambazo zitakuwa zinahusiana na simulizi hii kila pale ambapo zitakapokuwa zinatoka. Lakini pia WhatsApp ni 0712 35 24 85. Sasa endelea. Yusufu alijaribu kumuita Nahir, lakini wapi, hapakuwa na dalili yoyote ya uwepo wake. Hali hiyo ilimfanya achanganyikiwe sana, lakini muda wote huo Yusufu alikuwa ameshikilia pindo la joho lake. Wakati akiwa spidi angani, ghafla alishangaa kuona mbele yake kuna nyoka wengi sana wanaruka pamoja, na wakati huo kulikuwa na ukungu mzito sana huko angani. Hali hiyo pia ilimwogopesha sana. Wakati akitawaliwa na hofu, akakumbuka kuwa yupo na joho na linaweza kumpeleka popote atakapo. Ndipo akasema, nitoe hapa nipeleke sehemu salama. Mara akajikuta yupo sehemu tofauti kabisa ambayo kuna makofu mengi sana. Ilikuwa ni sehemu tulivu, zilisikika sauti za ndege tofauti tofauti. Ulionekana ni mji ulioharibiwa vibaya sana na vita. Alijua na mawazo mengi sana, lakini hakupata jibu. Alijiuliza, niko wapi? Alipoangaza macho mbele yake, akaona kuna mzee mmoja anakuja. Amevaa nguo chakavu sana, na katika nguo zake kila sehemu kulikuwa na nyoka waliomzingira mwili mzima, huku nyuma yake akifuatwa na nzi wakubwa wakubwa. Yusuf alipata hofu kidogo, lakini aliamini kuwa mzee yule si mtu mzuri. Yusuf alimwangalia kwa hofu kubwa sana. Yule mzee alimsogelea karibu Yusuf na kumwambia,
Mbona unaniangalia sana? Unashangaa nini kijana?
Yusuf akasema, nashangaa hapa nilipo ni wapi na wewe ni nani? Yule mzee akamwambia,
Upo kwenye milki ya Ozi binti Raz, tabaka la Ozanlea. Mamlaka ya tabaka lote hili lipo chini ya binti wa kijini aliyeachwa milki na utawala wa falme wa Ruhani baada ya kuangamiza mji huu ambao ulikuwa mashuhuri katika milki za majini wa Ozonia. Kuhusu mimi si lazima kunifahamu.
Mzee akaendelea kusema,
Kijana, uko na bahati sana kwa kuwa umekuja hapa kwa mwaliko rasmi wa malkia wetu mtukufu Ozi binti Raz, na ni matumaini yangu kwamba utakubali ofa yake.
Yule mzee wa kijini mwenye majoka mengi alipomaliza kusema vitu vile akapotea ghafla. Yusuf alisikia sauti ya nyuki wengi wanapita angani, kisha akasikia mtu anapiga makofi nyuma yake. Alipogeuka alimwona binti mrembo sana, amevaa joho la rangi ya samawati na bluu, mzuri wa sura, ameenda juu kidogo, mwenye kucha ndefu zilizopendeza, amevaa viatu vilivyonakshiwa kwa dhahabu. Macho yake yalikuwa mekundu yaliyochanganyika na bluu. Walikuwa wanachonana Nahir kwa urembo. Yule binti Ozi akacheka sana kiasi kwamba Yusuf aliogopa, lakini ghafla alikata kicheko kisha akasema,
Hatimaye sasa nimekupata. Naamini ndoto yangu imetimia. Kiukweli nilikuwa nakusubiri siku nyingi mno. Mimi ndiye binti Ozin, mtawala wa Uznia, na nina kila kitu anachostahili kuwa nacho mwanadamu kwenye maisha ya kila siku. Najua utashangaa sana Yusuf kwa hayo niliyokuambia, ila Yusuf, nakupenda sana, nakupenda kuliko chochote kwenye ulimwengu huu Yusuf, na mimi ndiye niliyetengeneza mpango wote ili upoteane na mpenzi wako Nahir kule angani. Nilileta upepo mkali sana, hatimaye umeanguka kwenye mikono yangu. Yusuf, kama utakubali uwe mume wangu, na kuahidi utapata kila kitu katika ulimwengu huu, na hata kama hutanikubali basi sitakubali urudi ulikotoka. Namaanisha hutoweza kurudi tena tena. Yusuf, sahau kabisa.
Yusuf akamuuliza, kwani hapa ni wapi? Binti akajibu.
Hapa ni upande wa mwisho kabisa wa Oznia. Yusuf kipenzi changu, utakubali niwe mke wako? Utanipenda kwa maisha yako yote?
Yusuf alinyamaza bila kujibu. Hali hiyo ilimpelekea Ozi aanze kulia, lakini cha ajabu alikuwa anatoa machozi ya damu, kitendo ambacho kilimtisha sana Yusuf. Ghafla aliacha kulia na kucheka kicheko kikubwa sana, kisha akamwita yule mzee wa majoka. Mzee alikuja aliyakuwa ameongozana na vibwengo wengi sana ambao wote walikuwa na visu. Akawaamuru wamchukue Yusuf Shaha. Bila ya kuchelewa walimshika huku na huku, wakampeleka sehemu nyingine ambayo kulikuwa na kasri kubwa liitwalo Horni. Huko alipokelewa na mabinti walioficha nusu zao, lakini wakati wanaingia katika jumba hilo, ghafla walisikia ukelele mkali nyuma yao. Kipi ambacho kilitokea? Usikose kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Huba ya Jini iliyoandikwa na Sheikh Ali ibn Qasim na kusimuliwa nami Raheem Daru. Instagram @raheemdaru_, Facebook @raheemdaru, WhatsApp number 0712352485, lakini pia YouTube Raheem Daru. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote za simulizi hii kila pale ambapo itakapokuwa inatoka. Asante kwa kunisikiliza.